Ladies and gentlemen, show your love to my brother, the one and only Mulamwa.
Combination sound.
Mulamwa.
Bana batate sinjenje kwakano kaba yenywe hulira kila ino nochenda seberesya kandolile mwene walulano basale.
Marehemu mtarajiwa. Hey. Mulamwa. Mulamwa. Wapi nduru ya Mulamwa?
Kakamega mambo vipi? Siwasikii, mambo vipi? Chapa na ikiamuka. Unajua nimesikia governor anasema ati hawezi pika ugali. Unajua governor ni Mluya, ugali iko nyumbani already. Anapika ya nini? Lakini Kakamega mmenifurahisha. Yaani Waluya tumeanza kuchapa luku. Tumeanza kuchapa luku mademu. Lakini mna misuse luku. Nimepata kasichana kangine hapa kamevaa miniskirt ya Dior. Kanatingiza lakini kanaenda kisiaki. Si uheshimu designer. Gucci ni kitu ya kuokotea chiswa kweli. Kwanza nimepata mwanaume mwingine hapa nje ananiomba selfie. Amepiga suti black mpaka tai. Jamaa anakaa ni kama anaenda kuzikwa. Tuheshimu suti. Tuheshimu suti. Lakini kwa vitu zote zenye zimenishinda na nimeinua mkono ni mapenzi. Kama mapenzi imekushinda sema ai. Governor, I think umeona national disaster ni mapenzi. Mapenzi mimi imenishinda. Mi kufikia saa hizi honestly nimedate wasichana kama 16 na sijahesabu karo. Na wote wamekuwa wakiniacha ma reasons za ufala. Sasa kungorota ni kitu ya kuacha mtu kweli. Mtu anakuacha tunanuka miguu, sasa ninuke nini? Mwanaume ninuke nini? Si kunuka miguu ndo mapenzi? Kunuka kwa hapa si ndo mapenzi? Ah, mademu muache ufala. Lakini kwa heartbreak zote kuna msichana mmoja tu sitaisahau. Alikuwa anaitwa Gertrude. Wachana na Zoni. Haki Geti kenye ulinifanya Mungu anakuona mahali huko. Unajua Geti tulianza kupendana kitambo. Alikuanga form 2 nikiwa form 3. Mapenzi ilikuwa imeshika, ako form 2 niko form 3. Tulikuwa tunapendana mbaya sana. Break time lazima tupatane. Kama ni ngava tunagawana. Kama ni juice cola tunagawana, miwa tunanyanya pamoja. Mapenzi ikashika mpaka naanza kumumiss. Nikiwa form 3 yako form 2 na miss. Nataka tu nikuwe na yeye every time. Ikabidi nichore plan. Unajua end of year exam ilikuwa inakuja, nikaona wacha nichore plan. Hii mtihani yenye inakuja, wacha nianguke. Nijiangushe, ni repeat alafu yeye akuje tusome class mo. Mtihani ikakuja, nikafanya haraka haraka, nikakorokota vitu zangu, nikaanguka, nikaenda staff room, nikapigwa viboko zangu, nikakuja kama nimekasirika, nikaenda kwa notice board ya form 2. Ng'ombe ya mtu pia imerepeat. Gertrude mahali huko Mungu anakuona. Utachomwa na moto ile hujaiona. Kuharibia baba yake akakasirika akamhamisha hata hiyo shule. Tuheshimu mapenzi. Lakini mimi tangu hiyo siku nilisema watu waliongea na nyoka sitaki maneno yenu. Si mnajijua? Sasa unaanzaje kuongea na nyoka? Aje? Na nashuku hiyo nyoka lazima ilikuwa dem, haikuwa mwanaume. Juma dem hawapeangi wanaume time. Ingekuwa mwanaume angekwambia I'm busy nyoka, not today. Lakini juu ni dem, hi hi. Hi nyoka, how are you? I'm fine, how are you? At you are glowing, your skin is good, nini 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 nini. Can you teach me your skin routine? Nyoka naye ni nani? Mi skin routine ni kutereza tu kwa manyasi, kukaa tu kwa mamawe. Mambo yenu sitaki. Hii mwaka tumeamua kujenga. Ama ni aje wanaume? Hatutaki mambo ya madem, si ndio? Ndio hivyo. Unajua nimekuja jana na basi Kakamega. Tumekuja na basi. Tumekuja vizuri tukafika vizuri. Lakini kuna siku hapo sitaisahau. Ukikuwa Nairobi uende country bus, tunataka kukuja Western na gari. Chunga! Waluya si watu wazuri. Tulikuwa na Crisantos, tuko na haraka tunataka kukuja Western. Tukapata basi fulani hapo imebakisha watu ngapi?
Wawili wamekazana, wawili wawili Western, wawili Western, wawili Western. Ah, tukaona ndio hii form, tukaingia kwa gari. Safari imeanza, ndio hao sisi Westlands tumetoka Nairobi Kimende kufika Nakuru. Mama fulani akaweka nduru huko nyuma. Ameacha mali yake akaenda. Akaenda. Sisi tunashangaa nani huyu ameacha mali yake akaenda. Kumbe kwa hii basi mzima sisi ndio sio watu wa familia. Kumbe washenzi wamefunga marehemu juu. Kuharibia mvua ikaanza kunyesha, wakasema ai, marehemu hawezi nyeshewa, lazima aingizwe ndani. Na kwa kimila yao wakubali kama mmepanda gari na marehemu, nyinyi watu wa familia ndio mmubebe. Sasa wakatutoa sisi tuende tumutoe. Nikaangalia Crisantos nikamwambia ni sawa, haina shida. Sisi ndio mpaka rooftop ya gari. Tukatoa marehemu, akatuambia tuwezi muweka chini, wakamweka kwa viti zetu si tutoke. On top of that wakatufaini kondo. Waluya. Mungu anawaona. Lakini kama hujaifanya kitu usiende kufanya kwa mara ya kwanza. Research kwanza. Kuna siku tulienda kanisa mimi na Crisantos, hatujai kula sakramenti. Ilikuwa wakati ya corona. Sasa kanisa tuko watu kama 40. Huwezi kosa bwana, vitu ziko mingi kwa kikapu utaachaje? Tukajikuta kwa laini ya sakramenti. Tumepanga laini hapa. Padri ameanzia kupeana pale. Unajua hatujai chukua, sasa tunakopi kenye watu wanafanya. Tukaona watu wanafunga macho alafu wanaangalia juu wanafungua mdomo. Nikakaa hivyo mpaka huku ikaanza kuchoka, ikabidi niangalie, hey, nini inaendelea? Nikaona karibu ananifikia, nikanyamaza. Kidogo kidogo nikasikia kitu baridi naingia hapa. Mimi naweza kungoja nikauma. Wapendwa, nilisikia nduru ingine. Kumbe nilikuwa nimeuma vidole za mchungaji. Mimi nafikiria mapepo inatoka, kumbe pastor anaumia. Siku hizi anapeananga sacrament na left. Hii jai pona. Thank you so much Kakamega.